Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mimi nitaanza na yule wa kwanza ili wote mjifunze. Yule wa kwanza atakayeanza, namwambia ufe. Ukichanjwa uache kuvaa barakoa, eti vaa. Je, ukichanjwa hutaambukiza wengine? Utaambukiza. Ukichanjwa je, sasa kwa nini nachanjwa? Mna agenda gani kuchanja watu? Na maandiko alafu unajua kabisa eti kwa sababu limeanzia Ulaya. Yaani sisi wa Afrika tumekuwa wajinga, eti kila linaloanzia Ulaya liko sahihi. Eti kwa sababu wazungu mpaka Ujerumani. Mimi nilizaliwa kwa saa kama hii. Unapowaona wengine hawaongei usiwalaumu. Sio saa yao. Sio wito wao. Mimi ndio wito wangu. Piga ua garagaza. Safari watafariki watu kama mende. Alafu nawaambia wa pili. Kuna wengine wanashadadia mimi nimeshachanjwa. Tutaomba na wenyewe kwamba na kila anayejidai kwenda kuchanjwa, anayechanja afe na anayechanjwa afe. Kwa sababu kuna wengine wanawaaminisha watu, mimi nimechanjwa, hamna problem. Kumbe kachanjwa feki. Hata kama ukichanjwa feki, ufe tu. Hata kama ukichanjwa maji au maziwa, ufe. Hata kama ukichanjwa juisi, ufe. Maana unataka kuaminisha watu wa Bwana afu wachanjwe, kumbe taasisi ya kishetani. Sasa wanasema hivi, maelezo yao wanasema hivi, ukiwauliza kwamba sasa hao wa virus corona wana mutation, wanageuka. Mkichanja hii wanageuka, wanakuwa na sura nyingine. Wanasema kwamba sasa ili kukomesha dunia yote ikichanjwa mara moja, anakosekana mtu wa kumwambukiza mwenzake. Sasa sisi corona wako hivi. Sasa dunia yote inachanjwa, pyu. Kwa hiyo hii aina hii inaisha yote. Halafu ikitokea aina nyingine dunia nzima inachanjwa, pyu. Hey, majaribio ya dunia nzima. Watu wajinga eh. Halafu namkuta kiongozi kabisa anasema no problem, wazungu wamekubali. Wazungu, unajua wazungu wewe? Kuna watu wengine akili zao zimeenda likizo kabisa. Dunia, yani majaribio dunia yote. Yani Tanzania yote watu milioni 60, milioni 50 tujaribishiwe. Tukiisha tukajaribishiwa saa 10 na ubaya sasa. Tukasema sawa sawa jamani, hii tusafiri Marekani, tusafiri Uingereza, tusije tukatengwa, tukubali, tukapigwa wote pia. Wakabaki wale wajanja. Kuna wengine hata hapa Tanzania wanasema chanjweni, wao hawatachanjwa. Mimi nawajua sana. Likifika la kutega bega hivi, yule yule leo chanjeni achanjwe. Sema wacha niwaangalie kwanza. We will not allow this to happen. Hapa. Wengine wafanye, lakini hapa hakuna zezeta hapa. Narudia tena, hakuna zezeta hapa. Wa kutengeneza vipande vyenu vya chip afu muingizie ndani ya mwili wa mtu, mtoto wa mtu, hakuna zezeta hapa. Sio kwamba sisi tunapinga chanjo. Ah, chanjo tushachanjwa. Surua si tumechanjwa kule. Tumechanjwa machanjo mengi tu, si ya nini kule, chicken pox tulichanjwa tunazo. Lakini hii chanjo ya mwendo kasi. Hii chanjo ya mwendo kasi, chanjo moja ili itengenezwe inachukua miaka zaidi ya 10, kuanzia miaka 8 mpaka 10 ndio chanjo moja inatengenezwa. Leo chanjo hii ya mwendo kasi ndani ya miezi 9 chanjo iko tayari. Kama mnaweza kutengeneza chanjo, mbona malaria hakuna chanjo? Mbona kifua kikuu hakuna chanjo? Mbona ukimwi hakuna chanjo? Mbona Ebola hakuna chanjo? Hapa kuna nini mnataka chanjo ya haraka haraka? Mbona Ebola hakuna chanjo? Malaria hakuna chanjo? Kifua kikuu hakuna chanjo? Hapa kuna nini? Hachanjwi mtu hapa. Hakuna wa kuchanjwa hapa. Hakuna wa kuchanjwa hapa. Wewe niangalie tu.
Unajua mtu anasema kwamba you know pastor, you see dunia nzima imeamua kuchanja, wewe utakuwa nani? Mimi ni mimi. Mimi ni mimi. Ukiwauliza kwamba kwa nini tuchanjwe dunia nzima? Wanasema kwamba unajua wale virus corona wana kitu kinaitwa mutation. Hebu sema mutation. Mutation maana yake virus wa corona akiingia ndani ya mwili wa mtu anakaa kama dakika 3 anabadilika. Alikuwa na sura ya hivi anakuwa wa hivi. Anakaa tena anakuwa wa hivi. Kwa hiyo ile dawa uliyokuwa umeiweka kumuua wa hivi anakuwa wa hivi, dawa imesha expire, unachanjwa tena. Halafu anakuwa wa hivi tena, unachanjwa tena. Ndio maana unasikia chanjo ya kwanza, chanjo ya pili, chanjo ya tatu, chanjo ya nne, mtachanjwa mpaka kiama. Sisi ya kwanza ngo, ya pili ngo, ya tatu ngo. Na mimi hili nitalisimamia. Na mnao tafuta kuniua mtakuwa wa kwanza kufa nyie. Hafi mtu hapa. Mwambie mwenzako hafi mtu hapa. Kila atakaye kunywesha sumu inaingia tumboni mwake. Kila atakaye kupiga risasi inaingia kichwani mwake. Lakini wewe Gwajima ni kiongozi wa serikali. Sikiliza. Siwezi kuacha nchi teketee kwa sababu eti ya serikali. Hiki kitu ninachokuambia mimi ni hakika, ni kweli na hakika. Tuchanjwe sisi. Sisi tuchanjwe. Sisi tugeuke tuwe mashaitani. Tuwe masihi Dajjal. Sisi. Hey. Hajui huyu maana yake. Do you think we are fool enough to be eliminated, eh? Unajua Wamarekani na Uingereza na Ufaransa wamechanjwa. Kwa hiyo nyie ni ulimwengu wa tatu, mkikataa mtakuwa na traveling ban. Traveling ban. Sisi tumezaliwa tunakula mihogo. Unatutisha Tokyo sisi. Nasema sisi unatutishia na Tokyo. Tumezaliwa tunakula bagia. Tumekula loshoro. Tumekula matoborwa. Tunakula makande. Eti hamtaenda Japan. Japani sisi. Kwanza ukiuliza watu wangapi wamefika Ulaya, hata hatujawahi kufika Ulaya. Na hatujavimba popote. Na hatujavimba popote. Na mimi hili nitalisimamia. Na mnao tafuta kuniua mtakuwa wa kwanza kufa nyie. Chanjo hii inaingia kwenye seli ya binadamu. Mwanadamu ndani ya seli, kinachomfanya mwanadamu awe tofauti na mnyama, vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza inaitwa genetic inheritance au genes. Ile genes za binadamu ni tofauti na za mnyama. Cha pili mRNA, na cha tatu DNA. Ndani ya seli ya mtu kuna vipande vidogo vidogo vinavyofanya mtu awe mtu. Ndio utu wa mtu uko pale. Yaani macho ya mtu, masikio ya mtu, meno ya mtu, ulimi wa mtu, lugha ya mtu, hukumu ya mtu, huruma za mtu, utu wa mtu uko ndani ya zile vitu vitatu. Chanjo hii iliyokuja inachanjwa dawa ikaingie kwenye vitu hivyo vitatu. Utabadilika kuwa nani? Utajijua mwenyewe baadaye. Basi mngejaribishia watu wachache, eti dunia nzima. Hey, angalau chanjo zote mnaanza na watu wachache, wanaitwa guinea pigs. Mnachukua kwanza, mnachukua mapanya, mnajaribu. Hii sio ya panya, sio kuchanjwa nguruwe, dunia nzima majaribio. Na Askofu Gwajima yumo. Hey, hey.